Mkuu wa majeshi mstaafu na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini shirika la hifadhi ya taifa Tanzania TANAPA Jenerali mstaafu George Waitara amesema mlima Kilimanjaro unakumbwa na changamoto nyingi ikiwemo barafu kuendelea kupungua na kudai kuwa mazingira yasipotunzwa itatoweka. Waitara ameyasema hayo Disemba 5 wakati wa kuaga wapanda mlima 40 ikiwa ni katika kuadhimisha miaka 56 ya uhuru wa Tanzania.
Tunao pia TANAPA kama alivyosema mkurugenzi mkuu. Nilikuwa nataka na wadhamini wa bodi wawepo. Hii nilifanya makusudi kusudi tunapozungumza kuhusu mlima huu, changamoto zile wote tunazungumza lugha moja. Maana kuna wakati tunaulizana hili lililoko mbele yetu, kuna waliokwisha panda mlima na kuona tunayoyazungumza, unakuta kuna kimya. Kwa hiyo nikasema bora twende hizo changamoto zote hizo tuzifahamu, alafu tukae pamoja tuone namna ya kuzitatua. Changamoto za mlima huu ni nyingi, lakini zinaweza kutatuliwa. Kuna masuala ya maji, kuna masuala ya vyoo, kuna masuala ya huduma za chakula, kuna hao wanaotuhudumia, maana bila wao mlima haupandiki.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA Alan Kijazi amesema tukio hilo la kupanda mlima litasaidia kutangaza mlima Kilimanjaro na kuongeza pato la taifa. Amesema mwamko wa washiriki wa Tanzania katika kupanda mlima umeongezeka ukilinganisha na idadi ya walioshiriki kipindi kilichopita.
Nipende kwa namna ya kipekee kabisa kukushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa mara nyingine tena kutenga muda wako kuja kuongoza tukio hili ambalo linazidi kuweka historia katika shirika letu. Sisi kama wanaTANAPA tunafarijika tunapopata ugeni kama huu ambao unaashiria kwamba sisi Watanzania tuna moyo na tuna uzalendo wa kuthamini vivutio vyetu na tunatoa thamani ya kipekee kwa mlima ambao ni wa aina yake katika Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Hivyo, pamoja na kwamba tukio hili ni tukio la kupanda mlima katika kusherehekea uhuru wa nchi yetu, lakini pia ni tukio ambalo linasaidia kutangaza mlima wetu.
Mlima Kilimanjaro unakumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo maji, vyoo pamoja na wahudumu.